Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Siku chache zilizopita baada ya kuwa nimetoka gerezani, nilipozungumza na vyombo vya habari Dar es Salaam, kabla serikali haijatangaza kuwepo kwa tukio au kwa mgonjwa yeyote anayekabiliwa na ugonjwa wa corona, nilitangaza kwamba chama, na nilitoa maelekezo kwa viongozi wote wa chama katika ngazi mbalimbali kuanzia taifa hadi kwenye misingi, wajiandae kuanza mikutano ya hadhara kuanzia tarehe 4 mwezi wa 4, kwa sababu ya mambo mawili makubwa. Kwanza, kupaza sauti zetu kuhusu ulazima wa tume huru ya uchaguzi, lakini la pili, kukiandaa chama na wanachama wetu na hata wananchi wengine kwa uchaguzi mkuu ambao utafanyika baadaye mwaka huu. Kauli ile niliitoa wakati bado serikali haijatangaza kuwepo kwa mgonjwa yeyote wa corona. Lakini tangu nimetoa kauli ile hadi leo tayari idadi ya wagonjwa wa corona waliotangazwa na serikali wameshazidi 12. Kwa kuangalia historia au uzoefu katika mataifa mengine, mlipuko wa corona huja kwa kasi sana. Mataifa ambayo yalipuuza corona kwa wiki ya kwanza kwa kuwa na mgonjwa mmoja au wawili wakaendelea na maisha kama kawaida, wamekuja kujikuta kwenye gharika kubwa, kwani ugonjwa huu ukishaanza kufika wagonjwa 10, basi multiplication yake ni kubwa sana na inakuwa na athari kubwa sana za kiafya, kijamii na hata kiuchumi kwa mataifa yanayohusika. Kwa hali hii basi ilivyo, naomba tena kukitangazia chama na kuwatangazia viongozi na wanachama wetu wote kwamba wachukue tahadhari kubwa katika kukabiliana na janga hili la corona, na wala sio jambo la kupuuza. Wataalamu wetu wa afya wametoa utaratibu mwingi, na miongoni mwa maelekezo makuu yaliyotolewa ni kuwa na social isolation, yani kuavoid mikusanyiko mikubwa mikubwa. Kwa hiyo sisi tutaahirisha shughuli zetu zote hizo za mikusanyiko mikubwa ndani ya chama chetu, na tutashirikiana na Watanzania wenzetu kuchukua kila tahadhari kuhakikisha kwamba tunaweza kupambana kikamilifu na janga hili la corona. Corona ipo miongoni mwetu, corona imeshaingia nchini mwetu, wala sio jambo la mzaha hata kidogo. Kwa hiyo nawaomba viongozi wenzangu wote katika ngazi mbalimbali watoe ushirikiano na jamii inayowazunguka kuhakikisha kwamba kila hatua inayotolewa na wataalamu wetu kuhusiana na namna ya kukabiliana na janga hili inapewa kipaumbele na chama chetu tuwe mstari wa kwanza kuonyesha kwa mfano. Kwa hiyo hatutakuwa na mikutano tulikuwa tumepanga kuifanya hadi hapo hali ya nchi itakapokuwa imetengemaa kwa upande wa ugonjwa huu au janga hili la ugonjwa wa corona. Kwa hilo la kwanza la msingi sana ambalo niliona ni vema nilieleze, kwa sababu ni kauli nilitoa mwenyewe na ni lazima kauli hiyo kutokana na mazingira yaliyopo basi tuitolee kauli rasmi ya chama. Jambo la pili, waheshimiwa waandishi wa habari na viongozi wenzangu, tumesikia kauli za viongozi mbalimbali kuhusiana na janga hili la corona. Na jana kipekee Mheshimiwa Rais ametoa kauli akiwa kanisani akizungumzia janga hili la corona. Pamoja na hatua mbalimbali ambazo tunatambua kwamba serikali inajaribu kuchukua, lakini kauli ya Mheshimiwa Rais jana kwamba watu wanatishwa tishwa sana kuhusiana na swala la corona ni kauli ambayo kwa kweli ina masikitiko makubwa, tumepokea kwa masikitiko makubwa. Watu hawatishwi, na sidhani kama ni sahihi rais kusema watu wanatishwa na hili janga la corona. Janga la corona ni real. Idadi ya vifo kwa nchi ya Italy sasa imefikia watu kati ya 800 na 1000 kwa siku. Na hawa watu wanazikwa, sio kutishana. Ukiangalia dunia nzima maambukizi yako Marekani, miji imefungwa.
Serikali zimesimamisha shughuli mbalimbali, mashule yamefungwa, vyuo vimefungwa, mahospitali yamefurika na linasambaa nchi zote za Afrika. Sasa hivi tayari kuna corona. WHO wametoa taarifa jana, wanasema kwamba takwimu zinazotolewa na nchi za Kiafrika inaonekana zina mushkeli, na kwamba Waafrika wasijidanganye kwamba ugonjwa hauwahusu. Huu ugonjwa unatuhusu sana kama ambavyo unahusu mataifa mengine yote. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuchukua tahadhari zote. Na jambo moja ambalo ningependa nisisitize kwenu ndugu waandishi wa habari ni kwamba ugonjwa wenyewe wa corona mara nyingi sio huo unaomuua mgonjwa. Watu wengi wanaopata na virusi wanaoathirika kufika katika hatua ya kupoteza maisha ni wale ambao immune system zao zimeshuka ama wana magonjwa mengine ambayo wamekuwa wanaishi nayo kwa muda mrefu. Kwa mfano, anaweza kuwa wagonjwa wa kansa, wagonjwa wa kisukari ama magonjwa mbalimbali ambayo yanawanyemelea watu wengi, na hasa watu wenye umri mkubwa, lakini hata vijana vile vile nao kuna kesi za wao kuathirika. Kwa hiyo tukianza kuangalia tathmini ya watu wetu kiafya, ni kwamba ni watu wachache sana ambao wana immune system ya kuweza kupambana kikamilifu na mashambulizi ya virusi vya corona. Kwa hiyo sisi kama nchi ni lazima tuchukue tahadhari kwa kujifunza kwa maisha, kwa mataifa mengine ambayo yameshapitia stages mbalimbali za kupambana na ugonjwa wa corona. Kwa hiyo niseme kwamba hiyo kauli ya Mheshimiwa Rais ni kauli ya bahati mbaya sana. Mimi napenda actually serikali iongeze awareness campaign ya corona. Hatutegemei kuona television ya taifa kama TBC inafanya tu mambo ya kuwapamba viongozi wa serikali na tumefanya nini, tumefanya nini. Itoe elimu ya kutosha, vyombo vya habari vyote vya binafsi na vyombo vya serikali visikubaliane na kauli ya rais kwamba corona tunawatisha wananchi, ila wananchi wafanyiwe awareness campaign ya kutosha kujifunza na kujiandaa kupambana na hili janga la corona. Jambo lingine katika hilo hilo la corona ni swala la bajeti ya serikali. Kama ambavyo viongozi wenzangu siku za usoni walishatoa taarifa kuhusiana na hili jambo la corona, inaonekana kwamba kituo pekee kikubwa kinachodili na mambo ya kupima na kuhangaika na corona kiko Dar es Salaam. Sasa kwa nchi kubwa yenye watu milioni 55, mikoa yote na wilaya zote zina mahospitali hizi, ni lazima nao serikali sasa itoe bajeti maalum na itenge bajeti maalum, na sio kutegemea eti fedha ambazo zinatolewa kwenye mbio za mwenge ndio zikasaidie kutibu corona. Tunataka jambo hili liwe lina maandalizi ya kutosha. Mahospitali yetu yote ya mikoa, mahospitali ya wilaya kila inapowezekana, kiwe ni kituo vile vile cha kupima na kujaribu kuona kwamba kinaweza kikatoa huduma kwa wagonjwa mbalimbali ambao siku za usoni, Mungu aepushe mbali, wanaweza kujitokeza kuhitaji huduma ya haraka. Kusema kipimo kifanyike Dar es Salaam pekee, hapana. Tunataka Dodoma kuwe kuna kituo cha kupima, Singida kuwe kuna kituo cha kupima, Tanga kiwepo, kila mkoa na kile kiwezekana, kila wilaya nchi yetu iwe na kituo na vifaa vya kupambana na hili janga la corona kadiri iwezekanavyo. Ndugu waandishi wa habari, yamezungumzwa mambo mengi sana kuhusu mikusanyiko ya watu. Na kwa bahati mbaya sana kwa nchi yetu, mikusanyiko ndio njia yetu ya maisha. Watu wanajipatia kipato kila siku kwenda kwenye masoko, kwenda kwenye mikusanyiko mbalimbali, magulio, wengine ni stendi za mabasi, stendi za bodaboda, na vile vile hata kwenye nyumba zetu za ibada ni mikusanyiko ambayo inakusanya watu wengi sana. Sasa kuchukua tahadhari sio jambo baya, na naamini vile vile kwamba hata viongozi wetu wa kiroho tutakubaliana kwamba watu bado wanaweza wakafanya ibada wakiwa nyumbani. Tuchukue tahadhari ya kila njia, wala tusipuuze. Na wala hatujasema Watanzania waache kumwabudu Mungu na kumwomba tuepushe na hili janga. Lakini kama mikusanyiko inaweza ikawa ni kichocheo cha kusambaza gonjwa hili la corona, basi mikusanyiko yote iwe basi ni tatizo, ikiwemo nyumba za ibada kwa dini mbalimbali, iwe ni katika masoko yetu. Patafute utaratibu wowote ambao unaweza ukaelimisha na kuifahamisha umma namna bora ya kukabiliana na janga hili la corona. Lakini Lakini kama nilivyosema, serikali iwe na fungu maalum, na ili tunakwenda kwenye bunge la bajeti, hatuwezi kusubiri bunge la bajeti likae ndio serikali itenge fedha. Serikali itenge fedha na itaangazia Watanzania inachukua mipango gani ya wazi, inayoonekana, inayopimika na inayoweza kuwashawishi Watanzania wajue kwamba kweli serikali yao imejiandaa vilivyo barabara. Mataifa mengi yamechukua hatua ngumu. Tunatambua kwamba hatua hizi zitakuwa na athari kubwa za kiuchumi, zitakuwa na athari kubwa za kibajeti, lakini pengine ni hatua za kuchukua kwa lazima sana ili kulinusuru taifa na maangamizi ya watu wetu wengi siku za usoni, kwa kuangalia pengine hasara za muda mfupi. Kwa hiyo tupende tusipende, lazima biashara zetu zitaathirika. Tupende tusipende, lazima biashara kati ya nchi yetu na mataifa mbalimbali itaathirika. Tupende tusipende, hata uagizaji wa bidhaa kutoka nchi kama China umeathirika sana hadi sasa hivi, na jambo hili litakuwa la impact kubwa kwa uchumi wa nchi yetu. Kwa serikali tafakari kwa makini sana kama kweli ni sahihi kuendelea kuacha mipaka ya Tanzania iruhusu wageni waingie, kwamba wanaingia kwenye utalii kwa sababu tu wanaweza pengine tukapata mapato tokanayo na utalii au na biashara zitakazoathirika kwa kufunga mipaka yetu. Nchi ya Rwanda imekusudia imefunga mipaka. Kenya wenzetu wanafunga mipaka. Sisi tunamsubiri nani aje tuambie kwamba sasa fungeni mipaka? Tutakuja kufunga mipaka wakati watu wetu wanakufa kama kuku, ndio tutaanza kufunga mipaka when it's too late. Mataifa kama Italy na Spain wenyewe wanakiri kwamba walipuuza kuchukua hatua walipoona jambo hili linatokea China. Matokeo yake sasa katika nchi hizi ni mojawapo ya nchi ambazo zimeathirika kwa kiwango kikubwa sana na ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, huo ndio ujumbe wetu sisi Chadema. Serikali isione aibu kukabiliana na jambo hili. Sisi kama wabunge na sisi kama viongozi wa chama tuko tayari kwa kushirikiana na serikali. Hakuna suala la siasa katika jambo hili la corona. Hili ni jambo linatuathiri Watanzania wote. Tunataka Watanzania wote wa vyama vyote na wasio na vyama, kila mmoja awe salama kadiri iwezekanavyo. Kwa hiyo hatua za makusudi zichukuliwe, vipimo vya corona viweze kufanyika katika mahospitali yetu yote, tena na vipimo ambavyo vitaweza kufanyika kwa muda mfupi na majibu ya haraka yakapatikana. Kwa sababu tunavyozidi kuchelewesha kutoa majibu rasmi kuhusiana na maambukizi, ndivyo hivyo hivyo maambukizi yanazidi kukolea kasi. Jiji la New York Marekani wanafanya vipimo, wamelazimisha vipimo nyumba kwa nyumba kufanya vipimo. Hapa kwetu bado wanasema vipimo vinatolewa kwa mtu ambaye umeshaonyesha dalili. Sasa ukishafika hatua ya kuonyesha dalili, umeshaambukiza watu wengine chungu nzima. Ndio kwanza unapimwa, kipimo kipelekwe Dar es Salaam, majibu aje sijui ni siku ngapi zimepita. Huu ugonjwa hauna muda wa kuchelewesha na kumsubiri yeyote ambaye hakujifanya maandalizi ya mapema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.